Shauku ya Watanzania lakini pia na wapenzi mashabiki wa vilabu vikubwa nchini Simba na Yanga wanatamani waone namna timu zao zitakavyocheza katika michezo ya mkondo wa kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo finali. Ni michezo muhimu kwa vilabu hivi viwili. Simba anashuka dimbani kesho kumenyana na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 3 kamili usiku, lakini pia na Dar es Salaam Young Africa anashuka dimbani kesho kutwa kumenyana na Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 3 kamili usiku. Kuelekea katika michezo hiyo tumeona vikosi vikiwasili. Tumeona kikosi cha Ahly kikiwasili katika ardhi ya Tanzania kujiandaa na mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo huo, lakini pia tumeona baadhi ya wachezaji wa Mamelodi Sundowns walioitwa katika timu ya taifa nao wakiwasili nchini kujiandaa kwa ajili ya kuungana na wenzao ambao watawasili muda wowote ili kufanya mazoezi ya mwisho na hatimaye kuona namna watakavyomkabili Young Africans Jumamosi. Hivyo mengi yanaendelea katika vikosi hivyo, maandalizi ni mengi, Yanga wakiendelea kukita kambi kuhakikisha wanafanya mazoezi ya mwisho na hatimaye kuweza kupata ushindi mzuri ambao utarahisisha mchezo wa marudiano utakaopigwa Aprili 5 kule Madiba nchini Afrika Kusini. Kuelekea katika mchezo hiyo muhimu, Azam TV ambao ni warushaji wa michezo hiyo miwili wametangaza watangazaji wa mechi hizo, Simba dhidi ya Al Ahly ambapo akapewa Baraka Addison Mpenja, lakini pia na Mamelodi Sundowns dhidi ya Dar es Salaam Young Africa akapewa Mpenja. Kitu ambacho mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wakufurahishwa nacho ni Baraka Addison Mpenja kupewa mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hivyo walitamani wamuone Gharib Mzinga akiunguruma kutangaza mechi hiyo muhimu, ambapo mashabiki wao wanasema Gharib Mzinga akitangaza mechi yao basi wanapata ushindi mzuri na wanafurahia mechi na wanapenda hasa namna anavyotangaza, kutaja historia za wachezaji na mambo mengine. Hivyo wanampenda zaidi Gharib Mzinga kuliko Baraka Addison Mpenja. Hivyo Mpenja kupewa mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, mashabiki wengi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa hawakufurahishwa na kitendo hicho. Hivyo wanaona wanaenda kupoteza mchezo huo kwa kuwa mtangazaji ni Baraka Addison Mpenja. Je, nini hasa ambacho wanafikiri Gharib Mzinga huwa anakifanya na hatimaye kupata matokeo? Sijui, labda uniandikie kwenye upande wa comment. Lakini pia mashabiki wa Simba wao wanampenda Baraka Mpenja kwamba huwa wanapata matokeo Mpenja akitangaza mechi zao. Wao wanahitaji sana sauti ya Baraka Addison Mpenja, ambapo akitangaza mechi zao basi wanapata matokeo na hatimaye kufunga mabao mengi, lakini pia kupata ushindi katika mechi ambazo huwa zinatangazwa na Baraka Addison Mpenja. Tuandikie kwenye upande wa comment, mashabiki wa Yanga wanakwama wapi wanapomhitaji zaidi Mzinga, kwamba huenda washafeli katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Nini hasa wangetaka wakione Gharib Mzinga kupewa mechi hiyo, au nini hasa wao wanafeli kwa kutomtaka Baraka Mpenja kutangaza mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Asante na nikutakie weekend njema.